Nizidi kuwatia moyo polisi wetu, naomba muendelee kufanya kazi, msikatishwe tamaa. Na kwa wapendwa wetu ambao leo tunawaaga, mimi ninaamini kabisa wamefia kwenye uwanja wa vita, tena wamekufa kifo cha heshima sana, kwa sababu walikuwa wako katika kutetea haki ya mwananchi ambaye alipokwa. Walikuwa wanatekeleza majukumu yao kuhakikisha kuna usalama wa yule raia pamoja na mali yake aliyopokwa.
Hivyo licha ya machungu tulionayo kama maofisa, askari, wakaguzi na watumishi, tuendelee kuwa watulivu katika kipindi hiki. Tusimame imara. Haya ndio maelekezo ya mkuu wa jeshi, kuhakikisha kwamba tunaendelea kutekeleza majukumu yetu kwa uadilifu, kwa misingi ya haki, kwa weledi na kwa uaminifu kama ilivyo kauli mbiu yetu. Na hii afande anasisitiza kwamba ndio itakuwa namna njema ya sisi wapiganaji kuienzi kazi ambayo askari wetu walikuwa wanafanya, ambayo imepelekea kulala hapa hapa leo.
Limesikitisha, limetuhuzunisha, lakini sisi ni kazi hii ni kazi ya polisi. Tumekula kiapo, bado tupo na ujasiri wa kufanya kazi.
Jambo hili ni jambo kubwa, lakini jambo baya kutokea katika historia yetu ya mji wa Mpwapwa. Tunatoa masikitiko sana, kama alivyosema RPC wa mkoa wetu wa Dodoma, vijana hawa walikuwa bado wana umri mdogo na walikuwa bado wana future ya kutumikia jeshi la polisi.